Shangilia Bwana kwa makofi kwa ajili ya tendo hili. Hakika ni kwamba tunakaribia kwa ajili ya tukio letu hili la Marriage Revival Dinner Party mwaka huu 2017. Kikubwa sana hapa tuwaombe ndugu zetu washirika wa Mlima wa Moto, kwa sababu tukio hili ni tukio letu la Mlima wa Moto. Hebu kama unapenda shangilia Bwana kwa makofi. Shughuli hii ni ya kwetu, na kama shughuli hii ni ya kwetu, hebu basi nyinyi wenyewe muonyeshe mfano kwa ajili ya kuchangamkia kadi. Zipo kadi kwa wanakamati hapa saa hizi, zipo kadi pale mlangoni. Hebu tuombe mtusaidie kuchangamkia hizi kadi kwa ajili ya kuzinunua. Kadi zetu kama tulivyokwisha kusema ni shilingi 15,000 kwa single na shilingi 30,000 kwa ajili ya double. Nimeona vijana wengi hapo Mlima wa Moto, lakini tuombe na nyinyi mtuunge mkono, maana siku hiyo tutakuwa na mafundisho mazuri. Askofu wetu kiongozi, mama yetu atatufundisha mahali hapa. Tutakuwa pia na wanenaji wengine wazuri mahali hapa. Tutakuwa pia na burudani na tunafanya maandalizi kwa ajili ya chakula, maana tunajua wakati huo kutakuwa na muda umekwenda. Kwa hiyo hebu tuombe ndugu zetu, saa hii tuna kadi kama mnavyoona.
Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii ya pekee sana. Askofu wetu kuwaza kitu hiki ya kwamba tuwe na semina ya wanandoa ili tukae pamoja wanandoa, tuongee changamoto zetu katika ndoa zetu, jinsi ya kulinda na jinsi ya kuimarisha. Hili jambo ni la kwetu sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo hili chimbuko lake ni Mlima wa Moto kwenye madhabahu hii hapa. Na kwa ajili hiyo sisi wana wa Mlima wa Moto ndio tunapaswa kuwa 90% ya wale watakao kuwemo humu ndani. 10% iwe ya watu kwa kutoka nje. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba basi tuchangamkie, tujue ya kwamba hili jambo ni la kwetu, na hata viwango vilivyowekwa bado ni vya chini mno kuliko vile viwango tulivyozoea kutoa. Tumezoea kutoa michango mikubwa ya kuanzia 50,000, tunasema huyu ni mtu mmoja. Kwenye ile michango mingine huko tunakochanga tunachangaga 200,000, 300,000. Hasara unayoweza kuipata pale utakapotengana na mwenzi wako, hasara haina fidia. Ni sawa na kukatika kiungo cha mwili wako. Mtu aliyepata ajali akakatika kiungo kimojawapo kati ya viungo vyake havina, yani haina fidia, hata kama utalipwa na insurance, lakini hizo pesa haziwezi kukurudishia kiungo chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu na tuitikie, hebu na tuchangamkie. Ninaamini kadi zilizopo hapa ni chache mno. Hebu na tuchangamkie. 15,000 kwa single na 30,000 kwa mume na mke. Wapendwa, tusimame na askofu wetu, tusikie mafundisho, kwa maana Mungu anasema anachukizwa sana na kuachana kwa wale wanaoachana kwa sababu yoyote. Askofu wetu analo neno la kusema na sisi jinsi gani ya kusimama katika ndoa zetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Askofu wetu anatuongezea wigo wa kuuza kadi.
Yesu apewe sifa. Kipindi cha karakana ya ndoa. Karakana maana yake mahali pa ukarabati. Utapata shuhuda, utatiwa moyo na wewe utaweza kuendelea mbele. Pia ni wakati wa uinjilisti. Nunua kadi kwa ajili ya bosi wako. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunafanya vyote kwa sababu lazima tuhubiri injili kwa njia yeyote ile, watu wapate kuokoka na kumjua Mungu. Kanisa la kwanza linaanza nyumbani. Ndoa zetu zikiwa safi, na kanisa litakuwa safi na taifa litakuwa safi. Kwa hivi tuombe, na zaidi sana tufanye kwa hali na mali. Mungu awabariki. Bwana asifiwe sana. Amen. Asante.
Tunaendelea kuuza hata hapa kanisani katika kile ibada kesho, Jumatatu, Jumatano, kwenye mkesha, ibada ya Jumapili, ili mradi tunataka kila mtu aweze kuhudhuria.
Ni wewe Yesu pekee.